Where's my money? You shouldn't be apologizing to me without my money, bro. Take my money, bro. I need my money. You're telling me nonsense, yeah?
Bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine zaidi jamani, mimi najulikana kama Brighton Thee PL. Na leo jamani, sitakosa kusema ya kwamba ninayo furaha kwa maana ndugu yangu pale, sijui kama director wangu anamuona pale, anajulikana kama Max, amekuja hapa hivi. So leo ako fiti mazee, mlikuwa mnajua mahali ambapo alikuwa pale bana, alikuwa amehang, alikuwa juu, alikuwa anaonja asali. Lakini jana nisikia akisema ya kwamba alikuwa anaonja shida, kwani ilikuwa pilipili huko, sijui ni kipi kilikuwa pale, lakini nitamuuliza pale anijibu ni yapi alikuwa anamtendekea pale, manake nilikuwa nafika pale, yeye kazi yake ilikuwa ni kupiga nduru. And thank you guys mazee, unajua support ambayo mmenipa kufikia sasa hivi ni ya dhati sana. Unajua pale ambapo umenifikisha jamani, we si mchezo kufikisha 50,000 subscribers si mchezo, lakini sasa hivi unajua hatujafika pale ambapo tumepanga, yani unajua tunafaa kupiga kazi, tunafaa kushare video, tuna like, tufike 100,000 subscribers, tupige sherehe pale, ndiposa tuanze sasa kufurahia, au sio? Anyway, pale nyuma ni kwa director wangu anajulikana kama Rizi pia, na kisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye screen zenu pale zinakuja kwa njia mbadala tena zaidi. So guys, sauti yangu leo si ile ambayo mnazoea, niko na kama fulani kama imenitembelea. Sijui kama ni Calvo alienda akaambia babu acheze kama yeye ama namna gani. Inakuaje mkuu?
Niko fiti bro.
Uko fiti? Na jamaa siku hizi ana update mafans kupitia account yake ya YouTube, anajulikana kama Calvo the Guy. Hebu fikeni pale muangalie anafanya jambo lipi. Huyu kijana si muamini pia yeye, unajua kuna vile ambavyo kama jana alinipigia simu wakati nilikuwa nambembeleza achilie jamaa, akaniambia hakuna kitu ambacho anaenda kufanya pale, na nikizidi kumwambia pale maajabu atanitokea pale. So I was like, kwani Calvo anataka kunigeukia tena jamani? So tulihakikisha kwamba tumetafuta hela ambayo ilikuwa ni 20,000 pale. Tukaenda tukampa babu, ndo akaachilia huyu jamaa kwa jina la Max kutoka kwa mpenzi wake pale baadaye anayejulikana kama Anita. Anita pia alikuwa anakula mali, alikuwa anakula mali ya Max pale mazee. Najua mapenzi matamu, ila ilikuwa amewekwa pilipili kali. Inakuaje lakini? Uko fiti?
Niko fiti bro.
Ndugu yako ndo yule pale, unajua naona mmekaribiana ama kila mtu ako mbali mbali, sijui mbona umefanya hivyo. Naomba usonge bro kidogo, huyu ni ndugu yako. Unajua kama aliweza kukufanya pale jana au akakurelease, unajua angekuwa mtu ambaye hana utu, sasa hivi ungekuwa umeisha.
Mm.
Au sio?
It's true.
Umefura. Sifunika hapo bana. Funika hapo fans wasije wakakucheka. Una feel aje bro? Una feel aje?
I mean,
Bro, mi niko fiti, lakini huko chini bado naumia.
Uko chini bado unaumia. Wakati ulikuwa unaumizana huko kuna mtu uliambia unaenda kuumizana.
Sijapona vifiti.
Don't mess with your brother's wife.
Nimejua hiyo. Sitai mess.
So guys,
I think he must listen to the song that Sauti Sol said, like, Bibi ya mwenyewe is a no-go zone.
Sano goes on.
Yeah, so like the words must stick to his mind, I think.
Yeah, so ladies and gentlemen, Max alinisia akaniambia jamani anataka kuongea na nduguye.
Mm-hmm.
Nami nikaongea na Calvo nikamwambia jamani usije ukafanya kitu kibaya tena kama jana. Alikuwa ameniahidi na akafika tena akaanza ku unaona design alikuwa amefanya reaction haikuwa fresh. Ila natumai sasa hivi uchungu ushatoweka pale. So Max alikuwa anataka kumuongelesha na akaniambia hawezi akamuongelesha kwa simu, akasema ni brother yake, yeye anataka muone physically ndiposa wabonge na yeye kisha baadaye niwajulishe. Sijui Max una lipi la kusema?
Mi nilikuwa nimwambie tu.
Naomba ukae audible kidogo, sijui nitaweka simu hapa.
Mi nilikuwa tu nimwambie anisamee.
Ulikuwa unamwambia kusamehe tu.
Anisamee tu.
So ndio huyo hapa, si mimi naeleza.
Mi
Mimi natulia tu, I'm just an outsider, you know.
Bro, manze nisamee. Nisamee manze, mi sikujua nini ilinituma huko. Mi nimeaccept nilikosa. I need your forgiveness. Sisi ni mabro. Tuishi kama bro manze. Hii chuki iishe. Juu sahii mai venye niko mimi hadi siko fiti. Tuseme tu hiyo beef iliishana na hiyo stuff.
Venye nilikwambia ni hiyo beef iishe.
Kwambie leo ndo umetoka pale juu kwenye mzigo.
Huko ndani hakukuwa kuzuri vile. Yeah, nisamehe. Nasemaje, unanisamehe ama?
Are you forcing issues or what do you want? Are you forcing issues?
No, mi nataka tu nisamehe. Nisamehe tu from your nini, from your
Me, I've had nothing. You haven't apologized. There is nothing you're telling me, bro. Do you know how to apologize, huh? Apologization has some steps to follow, bro. You can't just go to the body like and nisamehe, bro.
steps.
It doesn't work this way. You have to accept your mistakes that you did so and so and so. And you tell me because of this and this and this, I want this and this and this, you see? So there is nothing you tell me, like nothing, nothing totally. Hmm?
I need your forgiveness, bro.
You need my forgiveness. What the fuck? What about my money?
I'm sorry for what I did.
What about my money?
Your money nitatafuta.
You could be you have to apologize, and with having done all the transactions, you have to come here with the messages. You tell me like, you see, I've done the A, B, C, and D.
But your money,
So like I want you, bro. You know you're my brother. So like instead of keeping this beef up and up, I have this some amount of money. So like, can we talk about something? I have to apologize and do and say this and this and this. So you have nothing.
but bro,
How can you come to apologize with Maze, bro? You have nothing. So I don't think if you're going to talk, bro.
lakini hizo pesa uko unanitumia.
So sikuwa nakutumia do. What are you trying to say?
Your girlfriend anafaa akupe pesa.
So who tricked my girlfriend's mind?
Anita.
Who did so? Who fooled?
Maybe it's love, maybe it's love, manze.
Maybe it's love. You're telling me it's love. What the fuck? You're wasting my money with my girlfriend and you're telling me it's love. Now explain this. Explain everything behind that.
For real. Huyu dem tulikuwa tunapendana. Na alifanya hiyo yote juu ya love. Mi nilikuwa
Your love, so like you,
kula pesa juu imepitia kwake. Mi hadi sikujua kama unamtumia.
Bro, you were 100% sure. You knew ulikuwa una expect tu dem anatoa wapi do. Ulikuwa una expect anatoa wapi do?
Maybe business.
Baby business, alikuwa na business? Is there any business that she was running? Is there any shit she was doing? Was she going to work?
Yeah. Maybe business.
She was depending on me, bro. You can't tell me like she had a business to run. She was depending on me. She was depending on my money, the transaction that I was doing in every month. I was doing like everything. I was trying my best to cater for her needs. And then you're telling me maybe she had a business.
I apologize, bro.
How full are you, bro? How full are you?
I apologize.
How full are you? You apologize. What do you want to apologize? Instead, you should be showing me the transactions of the money. You shared my money with my girlfriend. So you have to show me the transactions. What do you have? You have the title deed? No. You have the location to where the liquor shop is? No. Do you have the money? No. What do you want?
Forgiveness, bro.
You want forgiveness. Forgiveness. I'm not Jesus, bro. I'm not Jesus, kindly.
Pesa yako nitakutafutia kama unaitaka. But for now, nisamehe kwanza.
Utanitafutia do, where are you going to get the money? Are you going to dig the money from the shamba uniletee pesa?
No, I'm gonna hustle. I'm gonna hustle.
You're gonna hustle. What you should get the fuck out of this place. Now you should be hustling now. Don't tell me you are going to hustle and yet you have your buttocks sitting on my chairs and then you're telling me you're going to hustle.
No, bro, nimekaa kuomba msamaha.
You stop talking nonsense. You're going to hustle what time? Are you going to hustle? Are you a thief? You're going to rob now? Unaenda kupiga ngeta watu sahi usiku. You're telling me you're going to hustle. Which grind are you going to do?
I have plans.
And in fact, you're showing no, there is no effort. You're showing, like no efforts you're showing at all. You're telling me you're going to hustle. What the fuck you're telling me?
I have plans, brother.
You have plans. Which plans?
Yeah, do zako nitarudisha.
Pussy plans. You have pussy plans. You're telling me you have plans. Your work is just going, getting your dick in the Duchess, every Dutch, every Dutch. You see, like she's pretty. You can get your dick in the Dutch, and then you're telling me you're going to hustle, bro.
I'm sorry bro.
Nonsense, man.
Nisamehe hii kitu iishe. Haiko iko a big deal hivyo.
You made it.
Forgive.
You made it a big deal. You made it a big deal. It is a big deal for now, and it is too costly. You can't afford that deal. It is too costly. You have to hustle for you to afford the deal.
Because you must make sure you afford. I must make, like, I must force you. Lazima u afford the deal. You have to afford it, you give it back to me. You can't tell me it is a big deal for nothing.
But inafaa
It is a big deal. You made it a big deal. It wasn't a big deal.
uelewe feelings. Feelings.
If you could be, ungekuwa mtoto wa masikio, bro, and then you know very well I'm your brother. I'm outside Kenya hustling, really napiga grind mbaya sana, bro. You couldn't have done this shit you're telling me now. This is nothing. You can't reverse this, bro. Maji yakishamwagika hayazoleki, bro. Hii ni shit ulishafanya, bro, with your senses, bro. You have your senses.
Bro, bro, feelings.
Ulikuwa unajua feelings, you're telling me feelings.
Feelings, feelings, bro.
So you had feelings same same to my money. Ulikuwa umecrashia pia pesa zangu.
No.
You are telling my girlfriend hapa, what about the 100? Hizo pesa alikuwa amekutumia, the 100 and something thousand. Ulikuwa unafanyia nini? Eh?
I used the money kununua phone.
You just look like a damn broke boy and you're telling me, what did you do with the money? 100 and something thousand.
I bought my phone.
You bought a phone and then what?
Nikamalizia palizia plans zilikuwa zimegwama.
Are you stupid or what? Are you stupid? Unajisikia venye unaongea, bro? Huh?
But your money si mimi nilichukua. So ndio ulikuwa unatumia hiyo dem pesa.
I was sending the money to my girlfriend, but why do you have to convince my girlfriend to get the money?
I told you, nilikwambia unitumie hizo pesa ukakataa.
Why do you have to fuck up with her mind?
Nilikwambia unitumie hizo pesa ukakataa.
Why do you have to fuck up with her mind? Unampima kama mtoto. Ungekuwa mtu mwenye uko brave, bro, unajua like I have my brains and my brains are, my senses are very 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 well once in a function. Haungekuwa umeingisha udem box. Una get? Kama akili yako ilikuwa sure, bro, ungejiuliza udem anatoa pia 100 and something thousand hivi.
Feelings, bro.
Udem aendangi mboka. Which kind of job is capable to pay like 100 or something off per month? Na in fact not a month. Hiyo pesa alikuwa amekutumia in the next like after 2 days nishamtumia pesa. Ama you want to fool me? Unataka kuniambia sikuona the transaction messages? She had everything. Alikuwa with the messages, M-Pesa messages I had. Si transaction ilifanywa na Equity Bank. Or you wanna fool me?
Yes, I'm sorry.
You think I'm a kid, bro?
I'm sorry, I'm sorry, bro. I'm sorry.
Huh? You think I'm a kid? Mi na wewe nani mkubwa, bro? We're not here to waste time, bro.
Ni wewe.
You have to look for the money. We can't upload, we can't talk, man. Unasikianga with like if it's nothing dealing with money, bro, no business, bro. We can't talk, man.
Bro, but nimekuja kwa uzuri.
You can't talk, man. You have to look for the money, man. Nothing.
What about the forgiveness?
I'm not going to forgive you. You have to get the money back. Or else, or even I told you yesterday. Jana nikiwachanisha in the situation you are, you're telling me umefurafura hapa. You think itakuwa ni huruma?
Ni true, ni true, nimefura. Nasikia uchungu.
Umefura, that's ni unasikia uchungu. Who did so? Did I force you? Mimi ndio nilikufanya ujipate in the situation.
Elewa tu feelings.
You do it willingly, you do it ulifanya willingly, bro. So nobody to blame. You have to blame yourself.
Bro, elewa feelings.
If you're good enough upstairs, bro, unafaa unakaa unafikiria unasema like, oh, I did shit, man. Nobody to blame, ni mimi nilifanya hii kitu niume for now. Huh?
Mi nimeaccept nilikukosea.
Wewe ukiingia hapo hivyo ulikuwa unaona udem ni wa kokota ama si ulikuwa 100% sure she was mine.
But
Ungekuwa mjanja, bro, aunge join hii partner, aungetengeneza hii partnership na udem.
sikuwa, haikuwa my intention, haikuwa my intention.
Aungekula do udem sasa tungeleta tu sasa tungekuwa tunasumba, ningejua venye na deal na yeye. Unaona, ningejua venye na deal na yeye because she was my bitch na mu understand everything. So ningejua venye nita deal na yeye nipate pesa zangu. But what the fuck up, wewe ndio ulikuja kumpima. You can't tell me.
Ah, no, bro.
Hata unaona udem amefanyiwa vitu zote intentionally because of your lies.
Lies na ni love.
Unataka kumuonyesha hapa venye sasa ati love.
He had the love.
So you wanted to show yourself how romantic you are with my money flexing all around. Huh?
Pesa yako utatafuta, nitakutafutia.
Utatafuta how? Tafuta how?
Wewe ni forgive kwanza.
With your butt sitting on my chair. Huh? God damn it, bro, man. Go to hell, man. I don't care, man. I don't care losing you, bro, man. Shut the fuck up. You can't come here unakuja kuniambia nonsense. You have no money and yet you want to apologize. How? How is this shit going to work, bro?
But hiyo pesa hukunitumia direct. Mimi nilipata na kutoka kwa dem yako.
Did you participate in ama hukuparticipate?
You should ask your girlfriend.
Kama ni wizi ulikuwa umeparticipate in ama huja participate? So umeparticipate, bro. Eh? Umeparticipate ama huja participate?
But hukunitumia.
Watch you fucking don't talk to me stupid.
Ouch.
You're telling me nonsense, bro. You're telling me, you have my money, you have my money, you're still talking shit.
Huku una participate how?
Oh, bro, hata wewe si ulikuwa mayolo, sungegwama huko hadi
We ni fuck up. So ulikuwa unataka niguamuko mayolo ndio ukuje uchukue everything, si ndio?
utafute pesa. Nimekuja kuomba msamaha tena unanifight manze.
Oh, motherfucker, now you're talking nonsense, eh?
Eh?
You're telling me bro, ungekuwa huko majuu.
Nimekuja kwa uzuri then unakuja juu.
Ni umekuja kwa uzuri, what the fuck? Kwa uzuri you have my money. Kwa uzuri you have my money. I told you there is no shit going to, hakuna shit tutafanya between me and you if you don't have my money.
Pesa yako si nitakutafutia.
You have to look for my money, bro. There is nothing you're going to talk about. If you're still in pain, that's nonsense, bro.
I'm still in pain manze. Nimeumia huku bado nataka tutafute pesa.
Nobody to blame. You have to blame yourself. Don't talk to me stupidity. This stupidity you're telling me. I'm in pain, I'm in pain. What the fuck? Did I go with you in the Dutch? Tulikuwa nawe tukiride. Stupid. Don't talk to me. You're telling me nonsense.
Evidence iko wapi? So hiyo pesa hukunitumia mimi.
Evidence. So, nye, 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 you kutumia pesa.
Go ask your girlfriend.
Go ask your girlfriend. Stop talking shit, bro. Don't talk to me nonsense, bro.
You blame me for nothing.
So you wanna say I'm like mi ni mjinga, si ndio? Mi ni mjinga. Why is this guy telling me, bro? Pia. Unaona mi ni fala, si ndio, bro?
Si nimekuja kuomba msamaha, nini unakuja juu tena?
So you think this distance, like you wanna say how many miles are this one? Unaona any miles, bro?
Bro,
Huh?
I think tulisema tumkuja hapa muongee kama watu wazima.
This bro is talking nonsense. He's telling me shit, man.
Sitaki mwanze ku ongea mkasikizane.
Pia tunaona namuomba msamaha hataki kusikia.
Like sasa nikuulize, you are coming to, unakuja kuniambia msamaha ati unakuja kuniambia msamaha. Yet wewe unajua umenikosea. Wait, I told you.
Si nimeaccept, nimeaccept.
I told you.
Na fulani unakataa.
Umeaccept, oh, so you think I'm going to let this shit go, nikusamee tu hivyo for the sake of, oh, he is my brother, so like, oh, my brother ameniambia ni apologize, so let me forget about the property I hate, let me forget about the money with the title deeds and everything, nimsamee. Huh? Do you think that's so cheap for me?
Title deeds nakuuliza your girlfriend, si mimi.
Huh? My girlfriend, you're not about the money. Nani alikuwa anamdanganya? Nani alikuwa anamdanganya? Hmm? Nani alikuwa anamdanganya?
Na mbona yeye akakubali kudanganywa?
Huh? You're telling me nonsense, bro. What the fuck, man? You're telling me nonsense.
Acha kumpiga bro, simpige walai.
Huh? Who you're telling me nonsense? No, what shit are you telling me? You're telling me shit.
Walai bro, utamuumiza penye ame.
You're talking to me shit.
Ai mazee, unamharibia manguo mazee.
You're talking to me shit.
Manzi unaniharibia nguo.
Nakuharibia nguo, you're telling me shit. Huh?
Maxi, calm down bro.
You've been
Just
I'm sorry bro.
wasting all my money and then you're telling me shit and you've been wasting my money. Amuna unasiwezi kugonga. Do you think like there is something like brotherhood hapa hivi? Hakuna brotherhood, bro. Come here, man. You can't be talking shit.
usimpige bro, usimuumize, utamuumiza bro.
You're talking shit, bro. Yeah?
Utamuumiza, acha, acha, utamuumiza bro.
Unaniambia hapa shit, unaniambia shit, unaniambia shit
Acha, utamuumiza.
Bro, I'm sorry.
nini?
Calvo, acha, acha.
Yeah?
Calm down bro.
Unaniambia where's my money? You shouldn't be apologizing to me without my money, bro.
Bro, acha kumpiga. Sijakuja kwa apologize.
Take my money, bro.
Bro, utamuumiza bana.
I need my money. You're telling me nonsense, yeah?
Utamuumiza manze. Kidogo manze, utamuumiza.
Nonsense, you're telling me nonsense, bro. You're telling me nonsense.
Calm down bro.
Bro, like you're going to have shit with me.
Utamuumiza man.
Huh?
Bro, Calvo
I'm sorry,
So you're going to have
manze.
bro.
shit with me. Huh?
Calvo, acha kunyonga mwingine
I'm sorry, I'm sorry,
You're going to have shit with me.
bro.
Where is my money, bro?
Calvo, acha manze.
Where is my money?
Acha kunyonga mwingine man.
Where is my money, bro?
Max, no Max.
Yeah?
Calvo, enda Max.
Where is my money?
Calvo, enda Max. Calvo, calm down bro.
Yeah?
Max, enda bro.
Where is my money, bro?
Calvo, calm down bro.
Shut the fuck money?
Calm down.
I need my money, bro.
Calvo. Just leave him bro.
Huh?
Just leave him.
Who is this boy telling me?
Shit manze.
What is he telling me? This guy is so stupid. Coming here to waste my time.
Bro,
Coming to oh, he's telling me he came to apologize with nonsense. What about my money? I do have my money. He has nothing to give. He's coming to tell me he came here to apologize.
bro, you want to kill a brother?
I need my money, bro. I need my money. Nimempatia for 3 days.
So guys, hapa ni Mwenyezi Mungu tutaweka mbele. Tumtangulize. Ndiposa ndugu yetu hapa Calvo aweze kurudi chini, na kama wataamua kumrudishia pesa zake pale itakuwa poa.
Oh, PL, I think I just have to rest. Like my this guy just got my mind distracted. So like I'm so stressed up. I think I have to relax. Then we'll talk later, bro.
Hata sijamaliza kuongea na wewe bro, like I want to talk to you.
You just no, I know, I know. I'm sorry. That's why I've started by sorry. I'm sorry for the interruption. I know you're busy helping me, but I'm so stressed. Just I think I look for some time, then I'll make you a call.
And then we'll talk about this maybe. Just kindly.
Sawa basi. So ladies and gentlemen, itabidi nimemaliza hii kitu hapa. Si bro,
Yeah. Just kindly, I'll make you a call.
like unaniacha kwako mazee.
I'm just relaxing. I'm not just when you walk out, just return the door and then I'll call you, bro. I'm not in my moods, bro.
Okay, sawa. Sawa.
I'm so stressed up.
Guys, please. I hope atafanya kitu kibaya jamani. Itabidi sasa nimekuwa hapa tena, sitatoka hapa. Itabidi nikaekae hapo, unajua mawazo inaweza fanya mtu afanye kitu kibaya. So I have to be here hata kama ni usiku, nitakuwa hapa nimngoje hadi atoke pale ndani. Unajua mawazo inaweza fanya afanye kitu kibaya, so I'll be very keen. Nikisikia kitu hivi I react once. So guys, please, kama video imekubamba na kama iko na masomo fulani jamani, kama imekupa mafunzo, naomba ufike pale usubscribe, ushare, ulike, ndio ufikie watu wengi pale wasije wakaendelea kucheat. Unaona mambo ambayo yanatendeka kwa wale watu ambao wanacheat kwenye mapenzi. So guys, nitakaa hapa penye kwanza director kuja pole pole tusikie kama Calvo, usifunge mlango bro. Umefunga? Oh, kumbe umekaa. Usifunge mlango bro tafadhali, sawa?
Okay, bro.
I'll be around you. Like I don't want you to get stressed up. Sawa bro.
Okay, bro, I'll make your call and then we'll see how to talk about this shit, okay?
Sawa bro, usifunge mlango tafadhali, kindly.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry for the distraction.
Niko around eh?
You're just around.
Yeah.
Okay, just return.
Just have a rest then tafadhali nakusihi bro usitoke, sawa?
Okay.
Haya. So guys, mimi acha nikapumzike hapa. Itabidi nimekaa hapa kwa brother. Acha kwanza nifunge hii mlango ndiposa mambo yasije yakaharibika. Nitapumzika hapa, akikuwa fiti then itakuwa poa. Director, acha kurekodi, kaa hapo ama ujiekelee hapo kwa hii kiti, tumngoje, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Bye bye for now guys, na wapenda tena zaidi. Kwaherini.